Hey, my beautiful ladies and some men, mko aje? Have you subscribed this YouTube channel? Hmm? Have you subscribed? If you are not yet, una watch TV alafu unapita bila kusubscribe. Is that hiyo imefanya fair kweli? Sio fair. Jana hapa nataka I want to combine two analysis. The one for huyu jamaa anakaa nyani na the one for Afande Mary. Afande Mary, mulienda pale imekuwa offense. Kazi ipo. Mimi sijaona tena tangu niona ile jana. Afande Mary, special agent, tumejaribu sana. Umejaribu sana sana sana. Umejaribu kila mkitu, lakini mtoto ameuza. Mtoto alichukuliwa kwa mkono ya babake, na hivyo ndio mtoto ameenda. Na mtoto akienda nje, I always ask myself, hao watu wanatumia njia gani kupita airport? Wanatumia criteria gani kupita hapo airport hadi waende? So hiyo swali I've never seen someone who can answer. I've never found someone who can answer it. Because I'm also questioning myself. Wanatumianga criteria gani kuenda huko? Je, akienda, and that's how Director J is going to lose that child. Ataenda hivyo kwa sababu walikuwa wanataka mtoto ambaye hajaanza kuongea, mtoto ambaye ako na good health, waende na sijui wanaenda kuuza, sijui wananunua, wanaenda kukaa nao huko, I don't know. Na huyu mtoto akienda ni hivyo ndiye ameenda. Hakuna mambo hata tuombe namna gani. Tuombe tu akue hai mali yako, lakini ameenda hivyo. Saa zingine watu wanasemanga, oh, tunakuombea hii kitu sifanyike, lakini amejua tu. Unajua pastor kana anakuombea, yeye mwenyewe ameshaona hii kitu itafanyika, lakini sasa anaweza kukuja, anajaribu kusema ah, wacha tu nikuombee, na lakini unakufa tu hata kuombea. The same way we always pray for Dave. Mtaomba siku moja kitu mbaya isifanyikie Sina Dave na itamfanyikia. Kwa sababu nini? Kukosa kusikia maneno. Sasa sisi tunaweza omba sana Mungu huyu mtoto wa Director J apatikane, lakini hawezi patikana, ameenda. Sometimes you need to speak the reality. I don't know kama ameenda ama hiyo ilikuwa tu headline. But office agent amejaribu, Alex amejaribu, amejaribu kama mwanaume, and I hope ange chip in wakati wale maafisa walipata yule msichana juu ya yeye miti na microchip nini, huyu mtoto angepatikana. Let me tell you the reality, huyu mtoto angepatikana. Ujinga ilitokea tu baada ya Mary na hao wafande wawili waliingililia hii kesi, wakacheza wakadelay, mtoto akaendea yule rasta, mtoto hiyo ndio amesafirishwa, ameenda. Ujinga imetokea kwa sababu ya upande Mary and the other officers. Hapo ndio ujinga ilitokea. Hakuna haja tumuonee officer Jare, officer Alex. Alex amejaribu. That's why I always say huyu mama anajiitwa Kamacha. Wakati unaongeanga unasemanga Director J is acting, umevaa suruali kala gani? I'm asking you.
Wakati unasemanga Director J is acting, umeosha suruali ama umevaa bila kuosha? Je, kama umeosha imekauka? Juu kama haijakauka ndio inakuwashawasha, unaongea maneno ambayo uelewi. Kamacha. It will be a very dangerous lesson to you. Mimi whoever going against Sina Dave and Director J, ni kama unaguza mali nyuki anaishi. Sahii kana fande act kwamba anarepiwa, amepiga kelele pale bila wale mapolisi wawili, huyu mama angerepiwa live live live. Mimi nilikuwa nadhani wakiingia pale wataenda tena kwa nyumba, kumbe kuna barabara imefensiwa. Sasa hizi vitu zimefensiwa hivi na serikali naona tu. Nairobi imeharibika. We need to take this to parliament and we need to discuss this. Nairobi should not be the capital city of Kenya. Nairobi should not be the capital city of Kenya. Ikuje Mombasa ama Mandera kuwe capital city of Kenya. That's all. Nairobi imeharibika. Kila kitu mbaya inafanyika Nairobi. Ati Kanairo. Everything. Ujinga zote zinafanyika tu Nairobi. Sijaiona kaunti hizi, kaunti zingine sioni vitu kama hizo. Wewe niambie, hizi kaunti zingine unaonanga vitu kama hizo? Ha? Ah. Kitu iko wapi? Imepotea wapi sasa? I lost my baba. Niko na moto. Ujinga ambayo iko Nairobi hapo Mungu anajua. Alafu ofisa Mary, huyo mtoto akipotea ni nyinyi na wale ofisa wengine wale wa kwanza. Nyinyi, mtoto akipotea ni nyinyi. Ongea ndio unaongea mingi na kuna kazi unafanya. Unaongea mingi sana. Unaongea mingi. Cases ndio mingi leo. I have so many cases to handle today. Wewe. So many cases to handle. Iweza kweli. So unajua hapo mambo ni ngumu sasa. Mambo sasa inazidi kuwa ngumu. Matako ya mwanamke, kuna siku unaweza ruka mtego ya mwanamke, lakini mimi naruka. Manake hii online dating nimeona mambo mengi. Hii YouTube imenifundisha mambo mengi sana.
Sasa hivi bunduki sasa tunaweka chini. Ndio maana unauliza mbona wa DCI wanavanga makoti? Ukiona mtu amevaa suti, be careful with him. Usianguka tu karibu na yeye. Ngoja nikufundishe leo, ukiona mtu ambaye amevaa koti, mimi nakufundisha tu wale wajui. Ukiona mtu ambaye amevaa koti, kuwa makini sana na yeye. Ili nikuja hapa pita na hiyo vitu huko. Afande Mary anaenda pale, hata mtu atajua kwani hii ni setup. Mimi nilikuwa nadhani wakiingia tu pale wataingia tu kwa kitanda direct, kumbe bado kuna barabara ya kwenda mahali ingine. Yule ni yule just a gate man. Mtoto ameenda bana. Huyo mtoto ameenda. Wengine wanadhani kwani huyu jamaa anaishi hapa? Mimi hapa hata hapa siishi. Mimi ndio naenda. Mimi huwezi jua mahali naishi. I don't have specific place to stay. I stay everywhere. My good friends, I don't have much to say here. Lakini congratulations Mr. Alex kwa kujituma. Ulijituma, lakini mofa mofa wewe. Huyu mtoto akipotea, hakikisha mofa ameenda 6 feet. That's all. Bye bye and let me see the next episode. In few minutes here nakuja kutoa episode na yule mzee, yule OCS.